Usipojua utofauti wako, hauwezi kujua ubora wako ndani ya ndoa yako hata dakika hii moja. Na watu wengi ambao wameishi kwenye mambo ya kawaida sana ni watu ambao hawajatambua ubora wao, hawajajua utofauti wao. Na ndio maanake ukimkuta mwanamke anayetambua utofauti wake, kwamba yeye ni tofauti na mwingine, ni tofauti na mwanamke fulani, ni tofauti na mama fulani, ni tofauti na mtu fulani, unamkuta yupo kwenye ubora wake. Mwanamke anayejua utofauti wake au mwanamke anayejua ubora wake, yeye hana muda wa kwenda kuhangaika na michepuko au kwenda kuhangaika kuanza kudili na wanawake ambao wako kwenye simu ya mume wako. Unaanza kuchukua simu ya mume wako, unaanza kusearch jina moja baada ya mwingine, unaanza kumuuliza huyu ni nani, huyu ni nani. Maana yake wewe bado hujajua ubora wako, haujajua utofauti wako. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye bado haupo kwenye hali yako. Badala ya kujilinganisha na wanawake wengine, kuanza kugombana na wanawake, oh unatembea na mume wangu, oh sijui ni nini, yeye anachokifanya anadili na mume wake.